Bwana msikilizaji wa Lokoma Radio Online, hii ni siku nyingine tena, karibu na ukaribie, kaa na utulie ili uweze kupata vile vitu vya ndani kabisa vya kiuchambuzi kuelekea kwenye michezo mikubwa. Klabu ya Simba itakuwa pale katika nchi ya Zambia katika jiji la Ndola, lakini tukumbuke pia klabu ya Yanga watakuwa katika nchi ya Rwanda pale Kigali, lakini tukumbuke pia Singida Big Stars wao watakuwepo Tanzania katika dimba la Chamazi kukipiga. Hivi ni vilabu vitatu vya Tanzania ambavyo vipo kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika, na sisi Lokoma Radio Online tuko hapa kujadili kile ambacho tunategemea kukiona kwa vijana wa Kitanzania, kwa wanajeshi wetu ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania. Mimi ni Sike Fredi Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kulia mimi nafikia kushoto. Na hapa sipo peke yangu, naye mtu wa nguvu, mtu mbadi, mtu mkubwa kweli kweli, naye chambuzi la boli hapa. Huyu si mwingine ni Mtanzania mwenzangu, lakini huyu ni msanii wa comedy ama comedian, lakini pia huyu ni actor, lakini pia huyu ni sports analyst. Huyu ni mtu wa boli kweli kweli, yani ni mwana sanaa maigizo, lakini ni mwana maigizo pia, lakini pia huyu ni mchambuzi wa mpira na mchambuzi wa michezo. Yeye ndiye atakuwa anatoa madini namna ambavyo anategemea kuziona timu zetu tatu kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika. Klabu bingwa barani Afrika Simba na Yanga, shirikisho barani Afrika ni Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate Big Stars. Hapa tupo maeneo ya Sinza, Dar es Salaam, na kikubwa nataka nikuibie siri tu, tupo hapa kwa udhamini mnono wa tamthilia bora kabisa ya Wimbi ambayo inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwenye kingamuzi cha DStv kwenye channel 160 Maisha Magic Bongo saa 4 kamili mpaka 4:30 usiku Jumatatu mpaka Ijumaa, na marudio kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni, lakini siku ya Jumapili saa 5 usiku marudio ya wiki nzima ya tamthilia ya Wimbi ambako ndani yake kuna wasanii wakubwa sana. Bwana Abbas Pira Abbas_Pira Instagram, lakini Facebook pia unampata hivyo hivyo, ndiye mgeni wangu wa leo. Bwana Abbas, kwanza karibu sana Lokoma Radio Online.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Bwana, wewe ndiye ambaye utawalisha Watanzania namna ambavyo unakwenda kuitazama michezo hii mikubwa miwili ya nje, lakini mchezo mmoja wa ndani ya Tanzania.
Ndio.
Klabu ya Yanga wako Rwanda saizi, washafika, mashabiki wameshafika pia ambao wao walitumia barabara, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba mpaka naongea na wewe tayari wameshafika Zambia, lakini pia kikosi tayari kimeshafika Zambia. Huku Tanzania tayari Singida Fountain Gate wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo wao mkubwa dhidi ya Future ya nchini Misri, huku Simba Yanga wao klabu bingwa barani Afrika. Kwa picha ya kuanzia, tuanze na mchezo wa karibu, nikiwa na maana Rwanda tu hapa. Klabu ya Yanga, bingwa mtetezi wa ligi yetu, kinara wa ligi yetu mpaka sasa, anapapatuana na El Merreikh ya nchini Sudan, lakini wakiwa nchini Rwanda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwako mchezo huu utakuwa na picha gani?
Mimi nafikiri kama Yanga uzuri wao ni kama wanacheza Rwanda. Kwa maana Al Merreikh hawatakuwa na mashabiki kama walivyokuwa wapi kule kwao Sudan.
Sudan. Naam.
Kama hii mechi ingechezwa Sudan ingekuwa kidogo shughuli ipo, umenipata. Kwa sababu Sudan, timu za Sudan, timu ya taifa ya Sudan inakuwa ni hatari wakiwa Sudan, Al Hilal wakiwa Sudan wanakuwa ni wazuri sana.
Ndio.
Tumeona mwaka jana Al Ahly walikuwa watolewe, walikosa penalti Al Hilal. Umeona kidogo nimetoka kwenye topic.
Ndio kabisa.
Lakini pia ukiangalia Al Merreikh wanakuwa ni hatari wakiwa nyumbani, umenipata.
Nakupata vizuri.
Ya, uzuri wa Yanga wanacheza Rwanda.
Huo ni uzuri.
Umenipata. Na hii nafikiri ndio nafasi ambayo Yanga watapata ya kwenda kwenye makundi. Unaona. Yanga wana timu nzuri, mwalimu alimpata ni mzuri sana, timu imebalika ndani ya muda mchache. Passing ya Yanga imekuwa ni nzuri sana, umalizaji umekuwa mzuri sana, umenipata.
Ndio.
Yanga wamebadilika, wana kasi, right wing cross, left wing cross imekuwa nzuri, umenipata. Ukiangalia ile mfano nakupa, upigaji wa pasi umekuwa ni mzuri sana. Ukiangalia ile goli alilofunga mbele ya Kaizer Chiefs, alifunga Musonda, umenipata.
Nice. Yeah.
Finishing ilikuwa nzuri. Cheap pass to striker imekuwa ni nzuri. Yanga wamekuwa vizuri sana, umenipata. Lakini pia ukija kwenye one touch football wamekuwa vizuri, passing football yao ni nzuri, unaona. Kwenye long range bullet wamekuwa kwa vizuri. So yeah, ndani yani mwalimu waliompata ni mwalimu hatari, mwalimu mwenye uwezo mkubwa na mwalimu ambaye soka lake linafurahisha.
Bana, huyo ni Miguel Gamondi unamzungumza hapo, kocha mwenye uraia wa Argentina ambaye ndio kachukua nafasi ya Nasreddine Nabi pale kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kwa wananchi. Umezungumza uwezo wa kupasiana wa klabu ya Yanga ni mkubwa sana.
Lakini pia second half football imekuwa nzuri pia.
Wakirudi kipindi cha pili kwenye wanakuwa ni bora zaidi kwenye uwanja, si ndio? Na kwa mimi kumbukumbu zangu JKT Tanzania alifungwa goli nyingi kipindi cha pili.
Yeah. Second half football ni nzuri sana.
Baada na hiyo inawasaidia sana.
Yeah.
Kuna kitu nataka uniambie. Watu wanaamini kwamba huu ni wakati wa Yanga. Hata umeniambia hapa kwamba Yanga wako kwenye mazingira rafiki zaidi.
Yes. Yeah.
Lakini ni vitu gani vya kuchukua kama tahadhari sasa? Japokuwa tunaona kila kitu kipo sawa. Ukiwatazama Yanga, mambo gani unaamini wanabidi wayazingatie ili angalau ile ndoto ya Watanzania wengi ya kuiona Yanga inakwenda mabingwa, klabu bingwa?
Ni kuhakikisha tu kwanza Yanga utasema ile hawajiamini sana. Unajua mpira unaweza ukacheza vizuri jana kwa mpiga mtu goli 6-7 ukaja leo ukafungwa.
Ndio.
So watakuwa hakikisha wakifika kwenye mechi ya Al Merreikh, yani wanacheza kwa nguvu zote. Yani wanasahau ya nyuma.
Ndio.
Wanapambana mechi ile tu. Kuhakikisha hatufanyi makosa aina yoyote. Umenipata? Tunahakikisha nafasi zote tunazopata tunatumia. Umenipata? Finishing lazima iwe nzuri. Umenipata? Lakini pia watakuwa wahakikishe ukija kwa goalkeeper, goalkeeper game reading lazima iwe nzuri. Umenipata?
Ndio.
Lakini pia defense game reading lazima iwe nzuri.
Ndio.
Umenipata? Lakini pia ukija kwa goalkeeper tunamjua nani huyu, hand distribution, leg distribution yake ni nzuri.
Djigui Diarra.
Lakini pia anajua kupiga pasi kumfikia striker.
Ndio.
Tunasema goal to goal pass.
Naam.
Umenipata? Yeah, lakini pia wahakikishe tunakuwa na midfield control. Yeah.
Hayo ndio mambo muhimu ambayo anazungumza Abbas Pira hapa, mtazamaji na msikilizaji wa radio ya Lokoma Online, kwamba lazima Yanga wasahau mafanikio yao michezo mingine, wajidhatiti na wawe na commitment kubwa ya mechi dhidi ya El Merreikh Sudan.
Yeah. Mechi. Yeah.
Kuna kitu kinasemwa pia kwenye club.
Al Merreikh wamekuwa hawako vizuri hivi karibuni. Nasikia juzi wamepoteza tena.
Unajua nchini kwao pia ligi haipo. Sasa hivi anacheza mchezo wa kirafiki, kafungwa juzi goli 3-1, amefungwa mchezo wa ndani pale pale Rwanda.
Juzi sikafunga goli 3 sijui. Yeah. Yeah.
Na hii inaweza kuwa pia ni faida kwa klabu ya Yanga. Lakini kuna kitu ambacho Pira niambie basi. Yanga inafunga magoli mengi sana.
Ukijua Yanga ni bora ukiangalia mechi ya Kaizer.
Tumefahamu. Okay, ile siku ya tamasha la
Yanga walicheza mpira mzuri sana, watu walishangaa.
mimi pia nilishangaa sana.
Yani mpira wao ulikuwa mzuri sana sana sana. Pasi hazipotei, inamfikia mtu.
Ndio.
Umepata cross accuracy, yani kila kitu kilikuwa poa yani. Umenipa, yani umecheza vizuri sana, chip passes, cross accuracy, ukija kwenye intelligent play, ukija kwenye intelligent long pass, intelligent pass, intelligent long pass, zote walikuwa wako vizuri, umenipata?
Naam. Nakupata.
Chest control, chest pass, yani kila kitu kiko fresh yani. Yeah.
Kwa lugha rahisi kwamba pattern zote za uwanjani klabu ya Yanga zimeclick mapema sana chini ya Gamondi.
Yes, unajua kushinda goli 5-5 sio jambo la mchezo.
Na hapo ndipo kwenye swali langu la msingi kwamba Yanga inafunga magoli mengi sana. Hichi ni kitu chenye faida sana kwa maana confidence kwa timu inakuwa kubwa, lakini kwenye safu ya ushambuliaji hakuna mshambuliaji ambaye anafunga ana magoli mengi kwenye wakati huu.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani ukimzungumza saizi Max Nzengeli goli 2, utamzungumza Konkoni goli 2.
Yeah. Yeah.
Yaani magoli yamesambaa, lakini kama ambavyo msimu uliopita kwa tunaona Mayele mmoja alikuwa na goli nyingi sana
Huyu Max watu walikuwa hawamjui.
kabisa.
Umenipata? Ni intelligent footballer. Umenipata?
Ndio.
Yani ni mchezaji ambaye ana kila kitu.
Naam.
Umenipata? Anakaba, anapiga cross nzuri, pasi fupi yuko vizuri, anapiga vizuri zile long range bullet.
Ndio. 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 Naam.
Umenipata? Yani kuna clever cross yuko vizuri, unaona? So yani ni mchezaji ambaye amekamilika na hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua. Unaona?
Nakupata.
Yes, so ni mchezaji ambaye yani ni intelligent footballer. Yeah.
Na ambacho kingine kinazungumzwa kizuri kwa klabu ya Yanga mpaka sasa, ule usajili wao, wachezaji wao karibu asilimia hadi 50, 60 wana perform kwenye pitch. Umemzungumza Max Nzengeli, usajili mpya. Kuna Pacome Zouzoua, usajili mpya. Kuna Konkoni, usajili mpya. Kuna Yao Yao, usajili mpya. Kuna Kibabage, usajili mpya.
Yeah.
Lakini Gift Fred pekee yake ndo sijamuona sana kwenye pitch. Like Mkude pia naye anapata nafasi kwa kadiri inavyopatikana. Pacome ni mchezaji wa namna gani?
Huyu mchezaji kutoka Ivory Coast.
Ivory Coast ndo MVP wa ligi ya Ivory Coast. Naam.
Unajua huyu mimi nitarudi kwa mwalimu.
Kwa nini?
Ngoja nitakwambia.
Niambie.
Ushakumbuka ile timu ya Scolari ya Brazil ile? Ilikuwa na Gaucho, ilikuwa na Carlos, ilikuwa na Rivaldo.
2002 ina Ronaldo Lima na Rivaldo. Cafu wanampiga Ujerumani ile fainali 2006.
Umenipata? Ehe, zile chenga chenga zao, timu imetulia, yani unaona mtu anapata anamua afanya anachotaka yeye, kwa maana anavyotaka yeye, umenipata?
Ndio. Kwa flow yake nzuri. Nakupata.
Ukimwangalia huyu mwa Ivory Coast anapiga chenga mpaka watu wanashangaa huyu anafanya nini, umenipata?
Pacome.
Ukimwangalia Max hivyo hivyo, ukimwangalia Aziz Ki, yani ndo magoli aliyofunga Azam kule, kampunguza mtu kapiga kushoto huku wavu.
Stephen Aziz Ki.
Unaona?
Ndio.
So ni mwalimu ambaye ameifanya timu kucheza vile, ufundishaji wake umenipata?
Okay. Ndio.
So mi nitampa, unajua kawaida wanakwambia timu kuiweka sawa inachukua wiki 6, unaona?
Ndio, ndio hiyo pre-season tunazungumza.
Ehe, unaona huyu ni mwalimu ambaye ndani ya muda mchache kaitengeneza hii timu. Yanga wakuwa hivi alivyokuwa Nabi, Yanga sana kwa shinda 2 au umenipata?
Ndio. Moja. Lakini huyu dozi yake kubwa.
Timu imebadilika na 5-5 faster faster tata. Na hata ile mechi ya Kaizer Chiefs wangekula hata 5 kama wangetumia nafasi walizopata.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yanga walipoteza nafasi nyingi ile mechi.
Se.
Umenipata? So unaona kama wanatengeneza nafasi nyingi.
Nakupata.
Unaona? Alafu pia ukiangalia striker ndio juzi kafunga hapo. Wanaofunga sana ni mawingers, midfielders basi.
Konekone kafunga. Viungo. Kwa hiyo maana yake unachoniambia ABBAS PIRA ni kwamba Yanga hii ni kichwa cha kocha mkuu Miguel Gamondi, si ndio?
Na hata ukiangalia mimi sijui akanitukana tu, lakini nitasema ile mechi ya Simba ile.
Sema kutukani.
Umenipata? Najua nitakoma safari.
Bwana mwana kulifaini
Sasa ile mechi kama Yanga wangeshinda ya Tanga ile ngao ya jamii ile, umenipata?
ya Tanga unazungumza. Ngao ya jamii ile finali.
Sijui kama Robert, unajua ile mechi ile imesababisha mashabiki wa Yanga wa Simba kuzungumza sana kuhusu Robertinho.
Okay.
Umenipata? Kwamba Simba wameshinda lakini hawakuridhishwa na ule ushindi. Yanga walipiga mpira mkubwa.
Ndio, nakumbuka.
Umeona? Wewe ukimuuliza, achana na wale mashabiki maandazi, mlete mshabiki wa Simba afu mwambie, atakwambia Yanga walikuwa bora.
Yaani kweli kwenye ule mchezo wa hakika kwenye dakika 90 na mchezo Yanga walionyesha kuhitaji sana kupata matokeo kwenye siku ile.
Yes. Yes, walicheza vizuri. Yaani soka lao ni nzuri. Sitaki, kuna kitu tunasema intelligent football.
Naam, na uelewa wa mchezo wa mpira miguu.
Wako vizuri. Yes, lakini pia mara nyingi huwa sipendi kutumia hii lugha kwa Waingereza wanapenda kuitumia sana, na mara nyingi ilikuwa anatumia sana Arsenal wanapiga soka hilo.
Arsene Wenger chini.
Wanasema sexy football.
Mpira unaovutia sana.
Umenipata? Yes.
Hawa ni Yanga
Au one touch football yao ni nzuri, passing play.
kubwa sana. Kubwa sana.
Yes, yes.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.